Basi tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa siku yetu ya pili kwa somo yetu ya Homiletics. Na tulisema somo yetu ya Homiletics tumeigawa katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza tuliongea kuhusu maana ya Homiletics. Sehemu ya pili tukasema tutajifunza kuhusu aina saba ya mahubiri. Na sehemu ya tatu tukasema tutaongelea kuhusu mhubiri mwenyewe. Na tuliona tu homiletics inatokana na lugha ya Kiyunani. Wayunani kaskazini wanaita homilia, Wayunani kusini wanaita homilio, ikimaanisha kusema, kuwa na, kuzungumza na, kuongea na. Kwa hiyo na ndio tukatoa andiko yetu katika kitabu ya Matendo ya Mitume 20:11, Paulo akaongea nao usiku mzima mpaka kucha, na wote waliokuwa wanamsikiliza, hakukuwa umeme, hakukuwa microphone, hakukuwa vyombo vya muziki, wale wote walikuwa ndani. Hakuna yule alilala, hakuna yule alisinzia, hakuna yule alichoka. Sasa ukuuliza ni mahubiri ya aina gani au ni mafundisho ya namna gani? Wakati sisi tunaona kwa makanisa yetu mtu anahubiri dakika 20, 30, tayari watu wanaanza kuchoka, wanalala, ndio unakuta wengine wanasikia haja ndogo, wanaenda toilet. Sasa Paulo alifanya fanyaje kwamba kuanzia saa 2 usiku mpaka usiku kucha watu hawakulala, watu hawakuchoka, watu hawakusinzia na watu hawakutoka toka, wanamsikiliza. Kwa hivyo mambo alikuwa anaongea ilikuwa mambo ya maana yenyewe ilisababisha watu wakose kusikia usingizi, kama vile Petro alipoambia wanafunzi wenzenu wameondoka na nyinyi muondoke. Petro akasema tutaenda wapi? Una maneno ya uzima. Kwa hivyo vitu Paulo alikuwa anaongea ilikuwa maneno ya uzima yenye mtu haikumpatia nafasi ya poteze wakati, haikumpatia wakati asinzie, haikumpatia muda atoke nje. Anataka kushika neno moja baada ya ingine. Sasa tukasema watu wanaongea na watu kanisani ni watu ine, na tunataka wote wanapoongea watu wasichoke, watu wasilale, watu wasisinzie, watu wasitoketoke nje. Na ukiona ukiwa naongea na watu wanalala, kosa si ya watu, kosa ni wewe mwenyewe uko unaongea na watu. Watu wa kutoka manyumbani kwao kwenda kanisani kulala, wanajua sehemu ya kulala, wana vitanda. Lakini ukiona tu huko unaongea watu wanalala, huko unaongea watu wanasinzia, huko unaongea watu wanatoka toka, jua tu something is wrong somewhere. Inaonekana niko naongea maneno yenye haina uzima. Sasa tukasema wale wanaongea na watu ni wane kanisani. Mtu wa kwanza anaongea na watu, kiongozi wa ibada. Unapokuwa kiongozi wa ibada, unaongoza ibada, watu wanatoka toka, watu wanakula kanisa, watu wanalala, watu wanasinzia. Ujue haujaongea maneno sahihi inatawafanya watu wa kusikiliza. Unapokuwa na ubiri, unaona watu wanasinzia, watu wanalala, ujue haujapeana maneno sahihi. Unapokuwa naimbisha, na ndio kwa kanisa yangu ni makosa mtu anaimbisha wakati watu hawaitikie. Unaambia hamkukula, mnaonekana mnachoka, tunakufukuza, tunakutoa wewe mbele, wewe ndio ujue kuimbisha. Kwa sababu watu wanajua wanaenda kanisani, wanaenda kusikiliza neno, wanaenda kusifu, wanaenda kuabudu. Sasa itategemea yule anayesimama kwa madhabahu anaongeaje na watu. Kwa hiyo tukasema wanaongea na watu kanisani ni kiongozi wa ibada, ni mhubiri, ni mwimbaji na mtu anayeshuhudia. Sasa tukasema tunapoongea na watu, kitu ya kwanza kwanza tunahitaji kujua katika kuhubiri kuna picha mbili, two aspects. Tukasema kuna divine aspect na human aspect. Tunasema kuna aspect divine na aspect humain.
Kwa siku tukaleta katika maandiko ya kitabu ya Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu. Kwa hiyo ni Mungu alikuwa na mambo yake. Nikwambia ufunuo ni kama hii tablet niko nayo hapa. Tukiifunika kitambaa, ningeifunika kitambaa hapa mtajua kama ni tablet. Na nilipowaonyesha mtaona ni kitambaa. Nikitoa kitambaa ndio mnakuwa kugundua kumbe haikukuwa kitambaa, ilikuwa tablet. Na Biblia nzima ni ufunuo. Hiyo maandiko lazima ifunuliwe, iwekwe naked, wazi, ndio watu wapate kuelewa hiyo neno ya Mungu wazi inataka kusema nini. Lakini watu wengi wanajua maneno ya Mungu tu kinafunikwa kitambaa. Yesu akashuka, akapanda, ni kuna mnyama vichwa saba, mapembe 10 na baki hivyo, kwa hiyo inafunikwa. Na japo hatuhitaji kujua neno ya Mungu ikifunikwa, tunahitaji ifunuliwe, itoe wazi, iwe naked, tuelewe vile Mungu alitaka hiyo neno tupate kuielewa. Sasa tukasema ufunuo wa Yesu, Mungu ndio anapeana ufunuo wa Yesu. Yesu naye anapeana ufunuo, anapatia malaika. Lakini hawa watu tatu wa kwanza ni Mungu, ni Yesu, ni malaika, wote ni roho. Kwa hiyo ufunuo ni wa kiroho, spirit. Na tunasema roho ni mtu ana sifa tatu. Ni mtu anayeishi pasipo mwili, damu na mifupa, hawezi kuonekana na macho ya binadamu. Lakini hiyo ufunuo ya Mungu anayempatia Yesu mwana, na mwana anapatia malaika, malaika anakuja kumpatia Yohana mtumishi wa Yesu, na Yohana kisha akatuandikia sisi wengine. Kwa hiyo tukaona kuna watu wa aina mbili. Watu wa kwanza wanapeana ufunuo ni watu wa kiroho, spirit. Na ndio tunaposema tunasimama kusema neno ya Mungu si yetu, ni maneno ya Mungu. Na ni hatari mara mingi unaposimama kuongea, unapoanza kuongea maneno yako, upende usipende, watu watachoka. Lakini wakati wote utakuwa naongea neno ya Mungu, upende usipende, watu watachoka, hawatachoka. Hata nyimbo ikiwa ni neno ya Mungu, watu hawatachoka. Na kama unataka kujua nyimbo haiko ya Mungu, neno ya Mungu inakujaka na nguvu, lakini baada ya mwezi 6, mwaka moja, inapotea. Ni manyimbo, ni maneno. Tuseme nikupatie, ilikuja na nguvu moja tu, ni bebe, ni bebe, ni bembeleze, ni. Lakini kwa Biblia haina msingi ya neno ya Mungu. Sasa inavuma vuma, inavuma, kisha inapotea. Neno ya Mungu bila shaka kila kitu kitapita, lakini neno ya Mungu haiwezi. Kama unafundisha neno ya Mungu inabaki kwa mioyo ya watu. Kama ni nyimbo, neno ya Mungu inabaki miaka nenda miaka rudi, haiwezi kuchuja. Sasa unakuta manyimbo mingi ya sasa iko nachuja kwa sababu anapiga manyimbo ya kidunia kwa mfumo ya neno ya Mungu, kwamba ni nyimbo ya Mungu. Hiyo kitaa kinande nachezwa kwa mfumo ya maneno ya Mungu, lakini ukisikiliza nyimbo kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna neno ya Mungu. Kwa mfano, ombea adui wako aishi siku mingi, anapobarikiwa, unapobarikiwa ajionee na macho. Hiyo si nyimbo ya neno ya Mungu, ni manyimbo ya dunia, kwa sababu unapoombea adui yako mwenyewe anakuchukia, iko nakuchukia huko kiwango ya chini. Sasa naomba Mungu akubariki, akupeleke kiwango ya juu, aone italeta nini, chuki itaongezeka zaidi. Kwa hivyo tunasema mtu anaposimama, mtu anaposimama kwa madhabahu, ukiona watu wanalala, mtu anaposimama kwa madhabahu kuimbisha, kuhubiri, kuongoza ibada, kushuhudia, na unapoona watu wanalala, unapoona watu wanasinzia, unapoona watu wanatoka toka, makosa si ya wale watu, kwa sababu wale watu hawakuja kanisani kusudi wasinzie, wala watu hawakuja kanisani kusudi walale, wana manyumba zao. Lakini tatizo iko kwa yule anaongoza, na kwa yule anayeongoza anakosa kujua vitu mbili: kwa kuhubiri, kwa kuimbisha, kwa kuongoza, inahitaji mambo mbili. Kuna picha ya kiroho, divine aspect, na kuna picha ya kibinadamu, human aspect. Nasema aspect divine kwa Kifaransa, na aspect humain kwa Kifaransa, lakini kwa Kiingereza human aspect na divine aspect. Message ni ya Mungu. Mungu ndiye alileta, alimpatia Yesu kitabu ya Ufunuo na Yesu akapatia malaika, lakini hawa watatu ni spirit. Lakini malaika naye akampelekea Yohana na Yohana akatuandikia sisi, hawa ni watu. Kwa hivyo kama nataka kuhubiri vizuri, inahitaji nikuwe na picha ya kwanza kwanza ya kiroho kwamba mahubiri ni ujumbe wa kiungu. Sasa kama ni ujumbe wa kiungu, tunasema tunaangalia picha ya kwanza. Kabla hatujaangalia picha ya kibinadamu, tuangalie picha ya kiungu. Kama ni Mungu anapeana ujumbe ya mahubiri, ya mafundisho, ya kuimba, ya kuongoza, ya kushuhudia. Kwa hivyo ninahitaji kujipanga vizuri, nipokee ujumbe 100% namba 2, na niideliver pia 100%. Kama Yohana akupokea ujumbe vizuri, msikilize, angetufikishia kitabu ya Ufunuo, tungepata kutoka Ufunuo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 10, isingefika 22. Na madhara yake iko wapi? Yohana anasema kama kuta mtu ataongezea maneno kuhusu hii kitabu, mbingu itamuongezea mapigo, na kama mtu atapunguza maneno kuhusu hiyo kitabu, mbingu itampatia mapigo. Kwa kama Mungu anakupa message na unaideliver kwa 20%, 30, 50, 70, mbingu ikupigie makofi. Wanajua kuna problem. Unashindwa kufikisha message 100% vile ilihitaji kufika. Kwa hiyo tunahitaji kujitahidi tupokee kwanza ujumbe yote kamili kutoka kwa Mungu. Hiyo ni first. Lakini namba 2, kisha kuipokea tuideliver yote, tuifikize message kwa watu wale wanahitaji kufikishiwa 100%. Sasa ndio tuliongea pointi ya kwanza, tunaangalia picha ya kiungu. Kusudi nipokee message yote ya Mungu vizuri, mimi mwenyewe natarajia kupokea message, ninahitaji mambo ine. Kama nataka kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu, niipokee 100%. Mimi mwenyewe natarajia kupokea hiyo message, ninahitaji mambo ine. Na tuliona pointi ya kwanza, tulisoma Habakuki akasema anakaa kwa zamu yake, sura ya pili, kusudi apate kusikia nini Mungu atasema kwa ajili ya jambo yake. Mungu anaongea na sisi kutupatia ujumbe wakati tuna muda mwingi ya kupatikana katika uwepo wa Mungu. Na nikakwambia shida mingi ya sisi watumishi wa Mungu, tuna muda mwingi na watu, lakini hatuna muda mwingi na Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu anayetaka kuwa baraka kanisani kwa kuhubiri, kwa kufundisha, kwa kuimba, kwa kuongoza ibada, kwa kushuhudia, yule anataka kuwa best, anahitaji kuwa na muda mwingi na Mungu kuliko kuwa na muda mwingi na watu. Kwa nini? Ninapokuwa na muda mwingi na Mungu, inatimia Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema mniite nami nitaitika, nitawafunulia mambo inayofichama. Unapoomba sana andiko ile ukuwa naelewa, Mungu anakufunulia, anakuonesha. Unapoomba Mungu anakufunulia maisha ya watu. Sana mara mingi mimi kama nataka kufundisha naomba, na mara mingi tuseme kama naalikwa kwa kanisa fulani, nakuta naomba Mungu yuko anaonyesha shida za watu. Watu ile kanisa huko unaenda ni watu maskini, watu ile kanisa huko unaenda ni watu wa aina fulani. Sasa ninapopata picha yao na nichukua maandiko inalingana na picha yao, kwa sababu Paulo anamwambia Timotheo, tuwape watu chakula kwa wakati inaofaa. Ni makosa uende kuhubiri kuhusu maombi kwa watu walikuwa wanahitaji mafundisho ya Roho Mtakatifu. Ni makosa kwenda kuhubiri watu Roho Mtakatifu kwa watu wanahitaji mafundisho ya utoaji. Sasa kusudi Mungu akufunulie maisha ya wale unataka kwenda kuhubiria, kusudi Mungu akufunulie matatizo ya taifa, kusudi Mungu akufunulie matatizo ya watu, kwamba kesho Jumapili umepangwa kufundisha, hao watu wanahitaji chakula ya aina gani? Lazima huyu mtu wa Mungu anakuwa na muda mwingi na Mungu.
Na kama ungali mhubiri wa kutokea, itahitaji Mungu za muda mwingi sana, kwa sababu utakuwa hujakuwa na experience ya kitu inaitwa kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaongea kwa njia 14, njia 7 rahisi na njia 7 ngumu. Sasa kama ungali mhubiri wa mwanzo, itatokea ile andiko inasema katika kitabu ya Ayubu 33:14. Biblia inasema Mungu anasema na watu kwa njia moja na njia nyingine, lakini watu hawajaelewa. Lakini kama mtu anakuwa na experience, ndio anakuwa na urahisi sana ya kuelewa kile Mungu anaongea na kuweza kudeliver message. Kwa hiyo tukasema sifa ya kwanza, kama mtu anataka kupata ujumbe kutoka kwa Mungu, na ujumbe ya Mungu ndio haichoshe. Maneno yetu inachosha, story inachosha, hadithi zinachosha. Kitu peke yake haichoshi na kila siku iko mpya ni neno ya Mungu, ni message ya Mungu. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mhubiri, mtumishi wote wa Mungu anayesimama kwa madhabahu, na kama anataka kuwa baraka kwa kanisa, na kama anataka kuwa mwimbaji mzuri, na kama anataka kuwa mhubiri mzuri, na kama anataka kuwa kiongozi mzuri wa ibada na kiongozi mzuri kwa maneno ya kiroho, lazima, you are must kuwa na muda mwingi na Mungu kuliko kuwa na muda mwingi na watu. Sasa tutaenda kuangalia pointi ya pili. Hiyo tuko naangalia tu divine aspect, aspect divine, picha ya kiungu. Tutaenda kuona kitu ya pili huyu mtu anahitaji kuwa nao anapopatikana katika uwepo wa Mungu. Na neno la Mungu linasema tumtafute bado wakati anapatikana. Basi twende kuona pointi ya pili. Tutachukua kitabu ya Yoshua sura yake ya kwanza. Joshua chapter 1 verse 8. Yoshua sura yake ya kwanza mstari wake wa 8. Josué chapitre 1 verset 8. Joshua chapter 1 verse 8. Basi tutaenda kusoma kitabu ya Yoshua sura ya kwanza mstari wake wa 8. Biblia inasema, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia na kutenda sawasawa na maneno yote yaliandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikiwa njia zako, kisha ndipo utapostawi sana. Amen. Mungu, mahali tumetoka kusoma ni baada ya Musa kufa. Na Musa alipokufa, usikie maneno ya Mungu. Mungu, ukianza pale mstari wa kwanza, hii maneno Mungu anaongea hapa si ya kweli. Sura ya kwanza mstari wa kwanza si ya kweli. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, na akasema. Biblia inasema baada ya Musa kukufa, Musa alikuwa mtumishi wa Mungu. Mungu akamwambia Yoshua mtumishi wa Musa. Mungu ndiye anamuita Yoshua mtumishi wake, yeye ni Musa. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu anamuita Musa mtumishi wa Yoshua. Lakini ukiangalia historia ya Biblia si kweli. Hakuna siku yoyote Musa alimchagua Yoshua kuwa mtumishi wake. Musa alichagua ndugu yake Haruni na Miriamu. Kama vile makanisa ya sasa inachagua senior pastor mimi, assistant pastor mke wangu, ni mwimbaji mtoto wangu. Mpaka unashangaa sasa, hii familia peke yake ndio inapendwa, familia ingine haipendwi kujua maneno. Lakini ukisoma kwa Agano Jipya, nahitaji tutofautishe. Biblia ina sehemu tatu. Biblia ina Agano la Kale, Biblia ina Agano Jipya, na Biblia ina mila ya Wayahudi ile tunaita Kabala. Sasa katika tunapokuwa kwa Agano Jipya tusiact kufanya kama Agano la Kale. Katika Agano la Kale utumishi ilikuwa ya kabila moja, kabila ya Walawi, kabila ya Musa.
Kwa hiyo walihitaji wachaguane wao kwa wao. Lakini kwa hakika Agano Jipya, Biblia inasema Wakorinto wa kwanza 12, Roho Mtakatifu anagawa karama zake kulingana na vile yeye anataka. Aangalie kabila, aangalie familia, aangalie lugha. Na ukiangalia tangu Agano Jipya kuanzia mitume ya Yesu, mjaribu kuniambia nini wahubiri. Petro ndio alikuwa mchungaji mkuu. Mpaka leo hatujui jina ya mke ya Petro, hakupita kwa madhabahu hata siku moja. Mitume wote wa Yesu hatujui hata mmoja mke wake ni jina yake ilikuwa nani, na hatuwaone mahali popote wakiwa wanafanya kazi ya Mungu. Lakini wakiwa kuta kwa wakati wa Paulo ndio mtu mmoja tu, Akila na Priscilla, mume na mke, ndio nakuta wawili. Sasa mfumo ya sasa ya kanisa ni mfumo ya kibiashara. Inyailete kwa mama akiwa mchungaji, mume wake msaidizi, baba akiwa askofu, mama mchungaji. Hata hakuitwa na Mungu, lakini inakuwa vitu ya kifamilia. Na ni kitu tunajizuia kila mahali tunaenda. Kabla ya siku hapa Tanzania kutoka Kenya, tulipoanza uliwa sasa, mama mlete mama. Mama ndio atakuwa msaidizi. Mke wangu haparticipate hata kwa kikao ya kanisa hata siku moja. Hii si vitu, mambo ya kiroho inaamuliwa kiroho na mambo ya kimwili inaamuliwa kimwili. Na ndio makanisa mingi iko ya kimwili kwa sababu wanaifanya kitu ya kifamilia. Kama wewe unaitwa, hapana kuita mke wako. Kitu Mungu ameweka ndani ya mke wangu na anaifanya na mwachia huo. Mke wangu anajisikia kusapoti watumishi wa Mungu. Akiona mtumishi wa Mungu ananunulia, anafanya. Naambia fanya kile Mungu ameweka ndani yako. Hapana kujiingiza kwa kile Mungu hakuweka ndani yako. Sasa Musa, kwa sababu ilikuwa agano la kale, na agano la kale utumishi ilikuwa ya kabila ya Walawi. Kwa hivyo alihitaji ete ndugu zake Miriamu na Haruni. Lakini Mungu ndio alimlazimisha Musa apande na Yoshua. Musa akumchagua Yoshua. Sasa Musa alipokufa, pale Mungu akubali amwambie Yoshua kwamba mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa wewe mtumishi wangu pia Yoshua niliyekuchagua, sasa inuka. Lakini Mungu anasema mtumishi wangu Musa amekufa, wewe Yoshua mtumishi wa Musa. Kwa nini Mungu anamuita Yoshua mtumishi wa Musa? Hata kama Mungu ndio alimuita Musa, alimuita Yoshua, lakini Yoshua aliandaliwa na Musa. Vipaji, karama, utumishi, utendakazi anayepeana ni Mungu. Lakini kusudi hiyo utumishi, vipaji, karama Mungu amekupatia ndani yako, kusudi vipate kufanya kazi vizuri, lazima utaandaliwa na watu. Na hauwezi kutokea kuwa mtumishi mzuri pasipo kukaa pembeni ya watumishi wazuri kwa muda mrefu. Kuna mtu inapita wiki mbili alikuja hapa kwangu, anaambia nimpe upako na yeye aanze kuombea watu, na yeye aanze kuona ni mtu anahudhuria kanisa yangu, na kwa sababu kwa washirika wa kanisa yangu wanasoma hapa, nitajizuia. Ni mshirika, anataka naye apate upako, aanze kuona fulani kuna shida, aanze kuomba mambo itokee. Nikamwambia hapo, naona kama wewe ni Simoni mchawi. Kwa sababu Simoni mchawi alienda kwa Petro hata baada ya kuokoka na kuwa shemashi ya Filipo, lakini akamwambia pesa iko hapa, mnipatie hiyo upako, kila mtu nitamwekea mkono aanze kusema kwa lugha. Petro akamwambia ondoka, unafikiri vitu vya ufalme wa Mungu vinanunuliwa kwa pesa? Ili havinunuliwe kwa pesa. Mambo ya kiroho inaamuliwa kiroho na mambo ya kimwili inaamuliwa kimwili. Sikukatazi kama unataka kuanza kanisa yako, na kama mkweli wewe una huduma na mke wako yuko na huduma, tunasema jina la Bwana ibarikiwe. Lakini kama wewe una huduma, mke wako hana huduma, acha wewe ufanye huduma. Ya kama mke wako ana huduma na wewe hauna huduma, acha mke wako afanye huduma. Hata manabii wa Agano la Kale, tafuta majina ya wake wao, hautapata, isipokuwa ni nabii mmoja peke yake walitumika pamoja na mke wake. Na ndio maana waliandika kitabu kikubwa kupita vitabu yote, Nabii Isaya. Nabii Isaya alikuwa nabii na mke wake alikuwa pia nabii. Sasa wakatengeneza kitabu kikubwa kwa sababu wote ni manabii.
Lakini wale manabii wengine wote hatujui jina za wake zao. Basi unisikilize vizuri na unifuate vizuri. Kwa hivyo Musa aliandaliwa na hiyo, Yoshua aliandaliwa na Musa, Elisha aliandaliwa na Eliya. Na kama unataka kutokea best, na ule anakuandaa ndio anageuka kuwa baba. Mtu anaweza kuwa mchungaji wako lakini si baba yako wa kiroho. Neno baba inatokana na Greek word wanaita pate. It is mean kwa English take care, parent. Kwa French, para ou bien prendre en charge, kwa Kiswahili kukulea. Mtu aweze kuwa baba yako kama hakukulea. Unisikili? Vile tunalea tu watoto wetu kimwili, tunawapa chakula, tunawavika, tunaosha, tunawasafisha, tunawatengeneza. Njoo mzazi. Na hivyo hivyo mtu anakuwa baba yako akiroho, anakulea, anakuonyesha wanahubiriaka namna gani, anakuonyesha wanaongozaka ibada namna gani, wanaimbaka namna gani, wanafunga kama iko na kuelekeza kila kitu. Lakini mingi ya wachungaji ni wachungaji wetu tu, tunakuja kwa ibada na hubiri inaishia pale, lakini kazi yote ya Mungu unafanya unaifanya kutokana na kipaji yako, hakuelekezake kwa chochote. Sasa hawezi kuwa baba yako ya kiroho. Baba wa kiroho ni mtu analea, anaelekeza. Na nakwambia wakati Elisha na Eliya walikutana siku ya kwanza, Elisha alimuita Eliya nabii wa taifa ya Israeli. Lakini siku Elisha na Eliya waliachana, Elisha akumuita tena Eliya nabii, akamwambia my father, baba yao. Kwa hiyo amemtrain, amemlea kwa shule ya wana unabii. Na kwa sababu alimlea vizuri, akafanya Eliya alifanya miujiza 7, Elisha akafanya miujiza 14. Na miujiza 7 ya Elisha moja inafanana na miujiza yote 7 ya Eliya. Vile vile Eliya alifanya ndio yeye alifanya. Na akaongezea ingine 7 ya kipaji chake. Kwa hiyo lazima uwe na baba wa kiroho. Kama una father spiritual, itakuwa ngumu kufika mbali. Kutakuwa vitu mingi utakuwa unafanya na kukisia, estimation. Una estimate, unafikiria. Na mambo ya Mungu yanahitaji kufikiria. Mambo ya Mungu yanahitaji ni hivyo nafanya ndio hivyo. Hivi ndio nafanya ndio inakuwaka. Hivi ndio nafanya ndio inakuwaka. Sasa Mungu akamwambia katika mstari wa 8, tusome mbele. Akamwambia Yoshua, wewe ndio sasa unaingiza taifa ya Israeli. Kwa hiyo ana vision. Maono ya Mungu ilibaki pale pale. Ni Musa alifeli, lakini maono ya Mungu ilibaki pale. Na Mungu anapotuita, anapotupatia maono, na tunapofeli, jua wewe ndio unafeli, lakini maono ya Mungu inabaki pale pale. Mungu anajichagulia mtu mwingine kusudi hiyo maono itimie. Na itakuwa makosa, umepewa maono mzuri, umepewa ndoto mzuri, umepewa mzigo mzuri, ufeli, kisha mtu mwingine ndio aitimize, itakuwa balaa, si nzuri. Sasa kusudi sasa Yoshua afanikiwe, kwa sababu Musa amefeli. Elewa, Mungu alimwambia Musa, utatoa wana wa Israeli Misri na utawaingiza Kanaani, lakini Musa hakuingia Kanaani. Nakwambia kuna vitu mingi Mungu ameongea kwa maisha yetu nzuri ya baraka, kwa sababu Kanaani kuna asali, kuna maziwa, havitatimia kwa maisha yetu. Na Mungu akaona makosa peke yake. Musa alikuwa na makosa 5 iliyosababisha asitimize hiyo maono. Sasa anaanza kumkanya huyu mtu mpya mwenye anampatia hiyo responsibility ya kuingiza wana wa Israeli. Anamwambia kusudi ufanikiwe kwa njia yako yote na kusudi ustawi. Sote tunataka kufanikiwa kwa kila kitu, kwa huduma, kwa imbaji, kwa kanisa, kwa biashara, tunataka kufanikiwa. Na akasema kustawi, kuexpand, kupanuka. Unajua mtu unaweza kufanikiwa una gari moja. Ukiwa na gari moja umefanikiwa, ukiwa na duka moja umefanikiwa, ukiwa na kanisa moja unafanikiwa, lakini hujastawi. Kwa hiyo kufanikiwa ni kusema umebarikiwa, lakini hujakuwa tajiri. Sasa kusudi ufanikiwe kwa njia zako zote na upate kustawi, hii kitabu ya sheria, kwa sababu kwa Agano la Kale hakukuwa Biblia, kulikuwa sheria 613 yenye Mungu alimpatia Musa. Anambia hii kitabu cha sheria kisitoke kinywani mwako usiku na mchana. Na utapokuwa na kisoma, unisikilize, ukitafakari, usisome kama gazeti. Ukiona unasema hapo mwanzo, tafakari zaidi. Hapo mwanzo inataka kumaanisha nini? Kwa nini wanasema hapo mwanzo? Na Mungu tunayemwabudu, tunamuomba na tunamtumikia, tunajua hana mwanzo.
Hana mwisho. Sasa ni mwanzo gani hapa Biblia iko nataka? Hivyo ndio nahitaji kuitafakari. Biblia inaposema hapo mwanzo, mbingu haiongele, Mungu aongelee mwanzo ya Mungu. Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayemuomba, Mungu tunayemtumikia, hana mwanzo na hana mwisho. Lakini hiyo mwanzo ni mwanzo wa uumbaji. Kwa kila neno utaipata ndani ya Biblia unaitafakari very deep, kutaka kuijua kwa nini mwanzo. Na Mungu tunayemuomba na kumwabudu hana mwanzo na mwisho. Sasa uitafakari kwanza, uisome. Kwa hiyo nitapokuwa kwa maombi, naenda kwa maombi, nataka kupata neno nitakapohubiri, nataka kupata message. Ninapokuwa naomba kwa mkono, niwe na Biblia yangu. Nikisha kuisha kuomba ile muda ya kupumzika, naanza kusoma Biblia. Lakini siisome kama nasoma, nachukua, ninaweza kupatia mfano kile mimi nafanya. Nachukua chapter 5 kwa siku. Naanza kusoma chapter ya kwanza, chapter ya pili, chapter ya tatu, chapter ya nne, chapter ya tano. Utaposoma mara ya kwanza utaona tu ni kama gazeti. Lakini anza kuirudilia sasa, kama vile mbuzi anapokula majani anaingiza, baada anaenda kukaa chini anaicheua, njoo anaanza kuitafuna vizuri. Anasema kitabu cha sheria kisitoke kinywani mwao. Kwa hiyo Musa alifeli, moja ya kufeli, alienda kinyume na neno ya Mungu. Alienda kumwambia Musa, akamwambia mara ya kwanza walipokosa maji, akamwambia pika bakora kwa mjini itatoa maji. Akafanya sawa na neno, akapiga maji katoka. Walipokosa maji mara ya pili, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nena kwa jiwe. Musa akaona Mungu amefanya mistake, kwamba mara ya kwanza, nafikiri Musa alitaka ni style ya wahubiri wa sasa. Mara ya kwanza Musa akajua Mungu kwa maji kutoka kwa jiwe aliniambia nipike bakora, fimbo na ilitoka. Sasa mara ya pili mbona ananiambia ni nene? Akaona Mungu ndio ajielewe. Pahali anene akapiga bakora. Na zambi maana yake ni zambi, maana yake ni kwenda kinyume na neno ya Mungu. Mungu akikwambia usicheke na ukicheka umefanya dhambi. Mungu akikwambia funga kesho na unapokosa kufunga unafanya dhambi. Unajua vitu mbili. Kitu ya kwanza Musa hakuwa anaelewa. Hii alipopiga bakora mara ya kwanza kwa jiwe, alikuwa anampandisha Yesu ndio jiwe. Alikuwa anampandisha Yesu mara ya kwanza kwa msalaba. Na Yesu hahitaji kupandishwa mara mbili kwa msalaba, anapandishwa mara moja peke yake. Alipopiga mara ya pili akamsulubisha Yesu mara ya pili. Ndio maana wakamwambia hautaingia. Kitu ya pili, kosa ilikuwa pale. Musa alitaka kumwekea Mungu mfumo style. Japo Mungu ndio anatupatia sisi mifumo kwa kila kufundisha, kwa kila kuombea, kwa kila kitu. Biblia inasema katika kitabu ya Warumi 8:10, Biblia inasema wote wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Mahali pote wahubiri wanakuwa na style fulani ndio watu wapone. Unajua hapo ni kazi ya mwanadamu au ni kazi ya shetani. Kwamba kwa watu kupona lazima maji, kwa watu kupona lazima mafuta, kwa watu kupona hapo ujue hakuna tena kazi ya Mungu. Yesu kwa kila muujiza, kwa kila kipofu Mungu alimpa style. Kuna mwingine alitema mate na akampaka mkono, akapaka ile mchanga kwa jicho. Kwa wengine aliambia tu imani inakuponya. Kwa hiyo kila muujiza tunataka Roho Mtakatifu ndio atuongoze, sio sisi kumpatia Roho Mtakatifu style. Mhubiri akisha kuwa na style, ujue ni kazi yake au ni kazi ya shetani. Basi ndio Mungu anaanza kumwambia sasa Yoshua, usifeli kama Musa. Na sababu ya Musa ni kwamba hii kitabu cha sheria kama usifeli kisitoke kinywani mwako, asubuhi, mchana, jioni, usiku. Na hiyo kitu watumishi wengi wa Mungu hawana. Tuna nafasi mingi ya kusoma magazeti, tuna nafasi mingi ya kuingia Twitter, kuingia TikTok, kuangalia simu kwa kila kitu, lakini hatuna muda ya kusoma neno ya Mungu. Sasa tukishaisoma tuitafakari. Unapoanza kuimeditate, kuitafakari, unaanza kukuta Mungu anaanza kuongea nao, anaanza kupanua kaneno kidogo kile ulikuwa unakaelewa kwa njia fupi, unaanza kuelewa kwa upana, kwa upana, kwa upana.
Sasa ukisha tafakari, ukisoma mara ya kwanza haujapata kitu, lakini ukishasoma mara ya pili, mara ya tatu unapata kitu. Ndio Biblia inasema na ufanye sawa sawa na vile inaongea, ndio utafanikiwa kwa njia zako zote, njia ya biashara, njia ya kiutumishi, njia ya ndoa, njia ya kazi, na ndio utapata kuexpand, kupanuka, kustawi, kuwa big. Kwa hiyo kama nataka kuwa mhubiri mzuri, kitu ya kwanza napenda as divine aspect, niwe na muda na mwingi na Mungu. Lakini nikiwa na muda mwingi na Mungu mbele ya uwepo wa Mungu nikiomba, wakati napumzika, napita hatua ya pili, kusoma neno la Mungu. Katika kusoma neno ya Mungu unaweza kupata neno ya Mungu kwa mifumo mbili. Unaweza kupata hiyo maandiko inapanuka, unapata Logos. Ukiwa na somo unaweza kusikia mtu wa ndani anakupatia pia neno. Unapata neno ya wakati kwa wakati. Sasa hiyo ndio picha ya pili. Sasa wahubiri wengi wanatafutaka maandiko ni Jumamosi leo usiku au kesho Jumapili ndio anaanza kutafuta. Ukianza kutafuta haraka haupate, kila andiko inakuwa fake, kila andiko iko fake, kila andiko iko fake. Mwisho wa siku unaenda usimama kwa madhabahu hauna message. Na neno ya Mungu inasomwa sana wakati mtu aandae ujumbe. Mtu anasoma tu kwa kujijenga, kwa kujiimarisha. Ndio kitabu ya sheria. Mtu anaenda kwa maombi akiwa na Biblia. Unapoenda kwa maombi bila Biblia, unajua hiyo maombi haijakamilika. Hiyo maombi itakosa vitu mingi sana ya msingi na vitu ya maana. Tutaenda kuona pointi ya tatu. Nikiwa naomba, number 1, kama nataka mbingu iongee naye, mbingu inipe message. Mahali mingi tumetembea katika dunia hii, unakuta mahali wasema ulikuwa nasema na sisi. Nakumbuka miaka 3 ilipita au 2 3 au 2 na nusu nafikiri, nilipoenda Chicago na nilipokuwa Minnesota, na usiku kwa hoteli Mungu akaanza kuongea na mimi vile nitafundisha kwa chuo, ile chuo ya University ya Minnesota. Nilienda tu, nilialikwa, tulipenda kujenga urafiki na kwa hivyo nilifika, nilijua mimi naenda kuhudhuria, taangalia vile wanafanya, tujenge urafiki. Tulikuwa nasema diploma zetu, degree zetu, masters zetu zinaweza kuwa natoka kwa chuo ya Minnesota. Na siku ya kwanza usiku nilifika, walipokea vizuri. Kesho yake tukaenda chuoni, kesho kutwa yake tukaenda chuoni. Usiku nikiwa naomba, Mungu akaniambia wewe ndio utahubiri kesho. Wana morning glory kabla ya masomo yaanze. Na kwa hiyo morning glory wanaomba kwa pamoja. Lakini mimi sikupangwa. Na nikapewa message kwamba utaongea na watu hiki hiki hiki. Kwa hiyo dakika watapatia. Principal wa chuo alipokuja kunibeba kwa hoteli asubuhi, tukiwa naenda njiani, akaambia Dr. Frank, tunaona leo asubuhi utufundishe kabla masomo yaanze. Nikacheka, kasema kweli Mungu hadanganyi, Mungu anasema kweli. Basi tulifika chuoni, ibada ya asubuhi inafanyika, wakanipatia dakika 30. Nilipokuwa nafundisha, ilipofika dakika 20 nikaona wananitumia message, naambia tunakuongezea ingine 30 minutes, dakika ingine 30. Nikafundisha, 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 wakasema no, tunakuongezea ingine 30 minutes. Nikawafundisha masaa mawili. Then nikaona wakuu wa chuo wanaungana, wanazungumza, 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 wanasema no, tunaona this week, kwa sababu ilikuwa sasa Wednesday, from this Wednesday to Friday tuchange madarasa pamoja, utufunze na walimu na wanafunzi sote kwa pamoja. Na nilifundisha hiyo siku yote tatu hivyo. Lakini siku ile ya kwanza nilikuwa nafundisha wote wanasema kila kitu uko unaongea ni life yetu. Kila kitu uko unafundisha kweli Mungu amekutuma, kweli Mungu amekutuma. Tunataka kisha kuimbisha, tunataka kisha kufundisha, tunataka kisha kuongoza, upate watu wakwambia kweli ulipokuwa kwa madhabahu umegusa life yako, umeongea na mimi, umesema na mimi. Lakini Mungu hawezi kukupatia message.
Ya watu kama huna sifa ile. Sifa ya kwanza, uwe na muda mwingi. Sifa ya pili, uwe mtu unasoma neno ya Mungu na kuitafakari na kuifanyia kazi. Lakini tuende kuona sifa ya tatu. Habakuki sura ya kwanza, ya pili, mstari wa kwanza hadi wa pili hadi wa tatu. Habakkuk chapter 2 verse 1 to 3. Habakkuk chapitre 2 verset 1 jusqu'à 3. Tunaenda kusoma Habakuki sura yake ya pili mlango wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike jozi, ukaifanyiwe iwe wazi sana katika vibao, ili aisome apataye kuisoma kama maji. Maana jozi bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokuwa ikawie, ijapokawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Habakuki mtumishi wa Mungu, nabii, ilikuwa tabia yake, na ndio moja ya sifa kubwa ya manabii wale wa kweli, wanakuwa na muda mwingi na Mungu kuliko muda mwingi na watu, wanaomba. Na Habakuki alikuwa na jambo anaombea. Sasa kulalamika kwake, inaweza kuwa kulalamika kwako ni juu ya kanisa, inaweza kuwa kulalamika kwako ni juu ya utumishi wako, inaweza kuwa kulalamika yako ni juu ya kazi yako, inaweza kuwa kulalamika yako ni juu ya ndoa yako, inaweza kuwa kulalamika yako ni juu ya biashara yako, inaweza kuwa kulalamika yako ni juu ya watoto wako. Kila mtu kuna kile kinamsumbua. Sasa nikakaa kwa zamu yangu kutaka kusikia kile Mungu atasema kwa ajili ya malalamiko yangu. Na Bwana akasema, kwa sababu Mungu sasa tunapomwita anaitika, hanyamazi. Mungu tu Mungu aseme, kwa sababu watu hawamwite, watu hawamtafute. Sasa Bwana akasema. Na Bwana aliposema, sikia vile Bwana amemwambia. Sasa uandike hii maono juzi au ndoto. Usiipokee tu kuisikia, lakini kisha kuisikia uiandike. Kwa hiyo namba 1, kitu ya kwanza mtu anapenda kupokea message ya Mungu for 100%. Kitu ya kwanza awe na muda mwingi ya kuomba. Na katika kuomba utarajie Mungu atasema. Kitu ya pili anasema, anaweza kusema kupitia rema, anaongea na wewe hivi na hivi na ukoreshe hivi. Lakini kitu ya pili anaweza kuongea na wewe kupitia logos, maandiko matakatifu. Utapokuwa unasoma Biblia unaitafakari, Mungu anaongea na wewe. Lakini atapoongea na wewe, chukua hatua ya tatu. Chochote Mungu ataongea na wewe ukiandike. Na ndio mnapokuwa nasoma Biblia na kuwa na notebook pembeni na kalamu. Ni rahisi sana kusahau mambo mazuri Mungu anaongea kwa muda mchache. Lakini ni vigumu sana kusahau mtu mwenye alikukosea. Utambeba kwa moyo miaka 10, miaka 20. Tunapokuwa katika uwepo wa Bwana, Mungu huongea, Mungu husema, Mungu jifunua. Na nakupatia tu njia mbili rahisi, nakwambia ni njia kumi. Anaweza ongea nawe kupitia rema, anakupatia neno. Anaweza kuongea nawe ukiwa unasoma Biblia, logos, anakufunulia. Sasa kusudi hiyo kitu ikuwe baraka isipotee, wanasema uwe na notebook. Mungu ndiye anamwambia Habakuki, andika. Kama Mungu angekuwa anaona hakuna maana ya kuandika, angemwambia sikiliza tu vile, ibaki ndani yako. Kwa nini aandike? Asisahau. Na kuna vitu mingi Mungu amewahi kuongea na sisi katika utumishi wetu miaka mingi ilipita, lakini tukaipuuzia. Kukataa kuandika kile Mungu amesema. Na kwa hivyo unataka kusema hiyo kitu wewe haikuhusu, Haina maana kwako, hauijali. Wakati nakuwa naomba, najua Mungu atasema, kwa sababu anasema tumwite naye ataitika. Sasa ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo ninapokuwa nasema, najua Mungu anaenda kusema, na najiandaa katika mifumo 10 na wote 14 ile Mungu anasema. Lakini kwa sababu tuko mwanzo, hatujafika kule, nakupatia tu mfumo rahisi. Mungu anaongea wakati mtu anaomba kisha kuanza kusoma neno ya Mungu. Mungu anaweza ongea nawe kwa rema. Hiyo maandiko akaifunua, akatoa hiyo kitambaa, ukaiona wazi naked. Anaweza ongea na wewe kwa logo, kwa rema. Nasema kwa logos, maandiko matakatifu. Na anaweza ongea na wewe kwa logo, kwa rema. Unasikia kama mtu kandani, kasauti kadogo kanakuambia damu. Sasa kusudi usipate kuisahau, hiyo ni message, hiyo ni ujumbe Mungu anakupatia juu ya kanisa, Mungu anakupatia juu ya mtu. Wale wananijua uzuri, kuna watu wengi wapo wako wananifuata, wamepitia huduma yetu. Mara mingi, mara ya kwanza tunapokutana na watu na katika kazi, tunakuta nakwambia uko hivi, uko hivi, uko hivi, uko hivi, na mtu anashtuka. Lakini kwa nini? Kwa sababu tunapopanga kukutana na kuombea usiku wote, na saa fulani atakuja, Bwana unamjua, Bwana unamtambua, wewe unamuelewa zaidi yangu, nataka unipatie neno juu ya maisha ya mtu. Na unakuta Mungu ananifunulia mambo ya miaka 10, mambo ya miaka 5, mambo ya familia, mambo ya kazi, mambo ya ndoa. Na unapokuwa hivyo unageuka baraka. Kama Mungu anaweza kufunulia mambo ya watu, wale watu watajikuta ndani yao wanafanya nini? Wanakuamini. Na wanapokuamini, huduma yote utafanya kwao itakuwa na matokeo mazuri. Lakini Mungu hawezi kujifunulia kwa mtu mwenyewe ana muda na Mungu. Mtu mwenyewe yuko busy kuanzia asubuhi mpaka jioni na mashughuli yake, anafika anajitupa kwa kitanda analala. Usitarajie utapata message. It is impossible. Kwa number one, lazima kama nataka kuwa mhubiri mzuri, lazima kama nataka kuwa mwalimu mzuri, lazima kama nataka kuwa mwimbaji mzuri, lazima kama nataka kuwa kiongozi mzuri wa ibada, number one, inahitaji kuwa na muda mwingi ya maombi, kuwa mbele ya uwepo wa Bwana. Namba 2, ninapokuwa katika uwepo wa Bwana sitaomba masaa 10, naweza kuomba ni saa moja, naweza kuomba nusu saa. Ninapopumzika nachukua Biblia takatifu, ninapoanza kuisoma na kuitafakari, niwe na notebook kwa mikono. Biblia sasa kila kitu utaanza kuipata, naandika rafu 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 rafu, isipite rafu rafu rafu, kisha baadaye tena njoo naikalia chini, naanza kuitengeneza polepole. Mimi wakati nilianza kuhubiri ilikuwa kuhubiri, lakini yote iko masomo leo. Ilianza mahubiri kaneno kadogo, lakini akaandika pembeni. Baada ya siku 5 na ubiri, unakuta unahubiri dakika 10, maneno yanaisha. Unaipanga panga tena unahubiri, unakuta dakika 30, maneno yanaisha. Unahubiri tena unaipanga panga, unakuta saa moja, maneno yanaisha. Unahubiri tena unakuta masaa 2, kisha nageuka semina. Mimi sijawahi kukopi semina ya mtu yoyote. Never. Nafundisha vitu napata by revelation. Na mwisho inageuka semina. Na inageuka, hakuna, sina semina ya wiki moja. Sina semina ya wiki mbili, simalizake semina. Naweza kufundisha kanisa semina mwezi mzima. Na mafundisho yote ya chuo niko nafundisha. It is by revelation. Lakini kusudi ukuwe best, mwalimu mzuri, mhubiri mzuri, mwimbaji mzuri, uwe na muda mwingi na Mungu. Na unapokuwa katika uwepo wa Mungu, uwe na Bible yako kwa mikono. Namba 3, na chochote kile Mungu atasema, ukiandika haraka ni rahisi ipotee. Niliotaka tena sikumbuki. Kuna jambo Mungu alitaka sikumbuki. Sasa Mungu anakuona uko irresponsible. Hauwezi enda mahali popote. Hautafikia chochote. Hautakuwa best. Na namba 4, tungependa kumalizia leo, kisha tupite, tuko kwa pointi tu ile ya kwanza ya maana homiletics, ndio tukiwa naongea ndani tunachambua ndani. Tunataka uhudumu. Washirika wangu hapa wako hapa wakiwa wanafunzi, watumishi wengi pia wale wanajua. Wakati nilikuwa na nguvu, umri naenda, mimi si kijana tena.
Umri naenda. Mimi si yule mhubiri akisema mimi ni mhubiri kijana, hapana. Mimi naenda uzee. Naona wakati nilikuwa na nguvu ambaye nilikuwa nafanya conference peke yangu. Nafundisha kuanzia saa 2 au saa 3, watu wanapewa chakula saa 7. Tunarudia kwa seminar, kwa conference, tunaenda saa 9 au saa 8 mpaka saa 1. Na hautalala, hautachoka. Na sipende kwa mafundisho yangu, washirika wangu wako hapa. Mimi sipendi nakuwa nafundisho nipigie makofi kama uko unanitia moyo, hapana. Nataka sikiliza, usipoteze point. Sikiliza kila kitu, iandike, ipate nafasi na upate. Paulo anamwambia Timotheo, usifundishe watu wenye hawawezi kufundisha watu wengine, utakuwa unafanya kazi kubwa. Basi twende kuona pointi ya 4. Nakwambia mambo tatu kama unataka kupata ujumbe ya kimungu. Number 1, uwe muombaji muda mwingi. Ukiwa naomba, uwe na Biblia yako, na Biblia si kwa kuitazama, uisome wakati unapumzika. Number 3, ukiwa nasoma uwe na notebooks na kalamu. Chochote kile utasikia kimekuja ndani ya moyo wako, Mungu anakufunulia. Ukiandike, ukiandike rafu rafu, iandike. Kisha baadaye utakaa chini unaanza kuicheua. Utajikuta kila siku unapata message mpya, na kila unaposimama unageuka kuwa baraka katika kanisa. Sasa tutaenda kuangalia pointi ya ile, wimbo ulio bora, sura yake ya kwanza mstari wake wa 6. Cantique des Cantiques, chapitre 1, verset 6. Song of David, Solomon, chapter 1, verse 6. Wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora, sura yake ya kwanza mlango wake wa 6. Kama umepata sema amena. Wimbo iliyo bora iko karibu natoka Zaburi, Mithali, Mhubiri, hapo ndio wimbo ulio bora inapatikana. Biblia inasema msinichunguze kwa kuwa ni mweusi mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mamangu wamenikasirikia, waliniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Biblia inasema katika wimbo ulio bora ya Mfalme Sulemani ni mafundisho yako kwa mamedali, rido, vitendawili. Inahitaji mtu awe na busara na hekima hali ya juu kwa kuweza kuvifundisha. Na kama hutalielewa, unakuta kuna ile katika hii wimbo bora unakuta sasa nakupenda mpenzi wangu, nakupeleka kwa kitanda hivi na hivi. Kama uko mjinga unaweza kufundisha watu mambo ya mapenzi, na japo mhubiri aongee kuhusu kama hivi. Anasema iko naongelea, mnaponiangalia msipigwa na jua kwa shamba ya mizabibu ya ndugu zake, lakini shamba lake la mzabibu mwenyewe, kwa sababu anapewa majukumu ya kutunza shamba ya mizabibu ya ndugu yake, yake mwenyewe muda ya kuitunza hakuna. Nini inataka kutufundisha message? Kitu gani mtumishi wa Mungu alipenda kuongea hapa Sulemani? Shamba la mizabibu ni kusema mioyo yetu mwenyewe ndio moyo. Na watumishi wengi wa Mungu asubuhi, mchana, jioni, usiku wanashughulikia mashamba za wengine, mioyo ya watu wengine. Anamfanyia counseling, anamuombea huyu, anamtembelea. Kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku uko busy kwa ajili ya kushughulikia watu wapone, maisha yao ikiwe sawa, lakini muda wa kushughulikia roho yake mwenyewe hana. Mwisho ya siku moyo wake inageuka kuwa mweusi. Mweusi ni kusema kuwa na matendo ya shetani. Tuna watumishi wengi wa Mungu wazuri sana, wako busy asubuhi, mchana, Jioni, usiku, wakishughulikia kuhudumia watu. Lakini kabla ya kuanza kuhudumia watu, lazima kwanza ujihudumie mwenyewe. Mhubiri mzuri, sifa tano ya mhubiri mzuri. Unisikilize. Kwa kusudi ukuwe mwalimu mzuri, kusudi ukuwe mhubiri mzuri, kuna sifa tano. Na katika hiyo sifa tano, moja, yale mambo uko na wafunza wengine ikufunze kwa wewe mwenyewe. Sasa Warumi 2:17 mpaka 21. Biblia inasema unahubiri wengine wasiibe, wewe unaiba. Unahubiri wengine wasizini, wewe unazini. Sasa uko mhubiri kipofu, mjinga, mwenyewe hujielewi. Kwa hivyo ninaposoma neno ya Mungu, ndio maana kusoma neno ya Mungu mzuri si ile ya Jumamosi. Kwamba unajua kusoma neno ya Mungu ya Jumamosi huko unatafuta message kwa ajili ya watu. Lakini unaposoma neno ya Mungu wakati utafute message kwa ajili ya watu, unajijenga mwenyewe. Na ukishajijenga mwenyewe, hayo mafundisho unaiweka kwa vitendo, unaanza kuishi. Siku utasimama kuhubiri au fundi au hubiri, uko na share. Ni kama uko na shuhudia hiyo maisha uko. Na unaposhuhudia kile kitu kiko ndani yako hakiwezi kupotea. Unakutaka mtu anatengeneza message mzuri, anafika kwa madhabahu yote inapotea kwa sababu iko nataka kushare vitu vyenye yeye mwenyewe afanye nini? Aishi. Kwa hiyo upendo sipende vitapotea kwa 80%, vitapotea kwa 50%, vitapotea kwa 40%. Lakini nikishare vitu naishi, havipotei, ni kama tu ushuhuda. Na ndio Paulo anawaambia Wakolosai 3:16, anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Mhubiri mwenyewe anataka kutokwenda mbali sana, au inasoma neno ya Mungu siku anajiandaa, kama leo Jumamosi au kesho Jumapili iko anajiandaa asubuhi kwenda kuhubiri. Elewa huyo hataenda mbali, elewa huyo hatakuwa baraka kwa watu. Lakini mhubiri, mwalimu mwenyewe anataka kuwa baraka, anataka kuwa ajenge mwili wa Kristo, anataka kufikiria kwenda mbali. Yeye anasoma neno ya Mungu muda mwingi wakati hajaandae kwenda kuhubiri watu. Anasoma neno ya Mungu kusudi ipate kumjenga yeye mwenyewe, na hii neno ya Mungu inakaa ndani yake. Sasa ataposimama kwa madhabahu, iko ndio na share, anashuhudia, na kitu unashuhudia iko hapa, hakipotee, hautapotea hata neno moja. Na hivi tuko na nini hapa? Na nyinyi mnajua, sina mahali naandika, sina mahali naangalia, lakini tuna share, na hakuna andiko takwambia usome na isiwe hivyo. No. Neno la Kristo alihitaji kuwa ndani ya Bible. Neno la Kristo linahitaji, Biblia inahitaji kuwa ndani ya mioyo yetu. Na kwa Biblia kwanza, kutoka ndani ya Biblia kwenda ndani ya moyo wa mtu ina mambo mbili. Kwa upande wangu ni kipaji, ni karama, huduma, ni kazi Mungu, maandiko inakuja. Lakini kwa upande wa mtu mwingine unahitaji uwe na muda mwingi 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 wa kusoma neno ya Mungu. Njoo ukute unakuwa hapa kwa kifua yako unaandika 100, unajikuta inatoka 100 inakuwa 1000, inatoka 1000 inakuwa 5000, inatoka 5000 inakuwa 10,000. Biblia ina zaidi ya verse 25,749. Na hapa kwa moyo wangu Mungu ameweka zaidi ya verse 18,000 zaidi. Sasa ninaposimama kufundisha, sihubiri hivi niko nafanya hapa, wale wananijua, naweza kubadilisha somo naanze somo lingine, na sihitaji kutafuta na hatutakosea andiko. Na naweza kuacha hiyo somo nabadilisha nachukua somo lingine, naweza kuacha hiyo somo nabadilisha nachukua somo, nahitaji nitafute nini? Kwa sababu Bible haihitaji kuwa kwa Bible, Bible inahitaji kuwa kwa mioyo yetu. Na kusudi Bible ikuwe kwa mioyo yetu, tunaisoma wakati hatujiandae kwenda kuhubiri. Unaisoma wakati tu unataka kujijenga wewe mwenyewe. Na unaposoma unataka kujijenga wewe mwenyewe, utajikuta kitu ya pili unaiweka kwa matendo, unaanza kuishi. Na unapoanza kuishi, utaposimama hauhubiri, ni kama uko unashuhudia. Na ni mafundisho, injili iko na nguvu kushinda injili yote. Namalizia anasema tumeona aspect kusudi mtu akuwe mhubiri mzuri. Kuna picha mbili. Picha ya kwanza, picha ya kimungu, na picha ya pili, picha ya kibinadamu.
Sasa kusudi mtu apate message, kwa sababu tunasimama kusema tunaenda kufundisha neno ya Mungu. Kusudi mtu akuwe mhubiri mzuri, lazima apate picha yote ya kiungu na apate picha yote ya kibinadamu, divine aspect na human aspect, aspect divine na aspect human. Sasa katika divine aspect, picha ya kiungu, mambo hii inahitaji uwe muombaji sana, uwe na muda ya kupatikana katika uwepo wa Bwana kusudi Mungu aseme na wewe. Namba 2, unapokuwa katika uwepo wa Bwana uwe na Bible yako. Unapoisha kuomba, soma, uwe na muda ya kusoma. Namba 3, kwa sababu uliomba Mungu anasema tumuite naye ataitika, atasema, lazima atasema. Inahitaji uwe na notebook mahali utakuwa unaandika chochote kile Mungu anaongea, na unakiandika rafu, unakiandika rafu. Kisha baadaye ukisha maombi hata ndio unarudia sasa, unakaa chini unaanza kuichunguza, unaona, unaanza kupanga, unaitengeneza vizuri, unapata kaujumbe, unapata ujumbe, inageuka seminar, inageuka kuwa conference, na inajenga na kubariki na kuinua watu wengi. Na namba 4, usitafute ujumbe kwa ajili ya kuhubiria watu. Soma Biblia kwa sababu unatafuta maneno ya kutujenga. Usiponye mioyo ya watu wengine, usiponye maisha ya watu wengine. Wengine wakuwe weupe na ukuwe mweusi. Unafanya maisha ya watu ya kiroho ikuwe safi. Hiyo Paulo anasema ninaogopa kuhubiri wengine niwavushe, kisha mimi mwenyewe nigeuke kuwa daraja. Unafanya wengine wakuwa matajiri, wewe uko maskini. Unahubiria watu vile watafanikiwa, wewe hautoache fungu ya 10, haulipake, haufanye. Mtu fungu ya 10 mfanye hivi, lakini wewe hauifanyi. Sasa haitakusaidia, haitakupeleka mahali. Kuhubiri mzuri ni kufundisha watu mambo wewe mwenyewe unayaishi. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.